Nini?
Lenzi za macho.
Lens.
Yeah.
Haya ni macho yangu.
Ya macho yako?
Yeah.
Okay, una macho mazuri ndio maana hivyo. Niambie, umekuja hapa kumsapoti Jokate Mwegelo ambaye alikuwa mshikaji wenu, sasa hivi DC. Niambie, unadhani ni kipi hasa ambacho tunatakiwa tufanye kwa watoto wa kike wa Kitanzania?
Kikubwa kama kitu ambacho amekifanya JOKATE. Ikitokea amefanya hivi, si mzazi, si bibi, si babu, wote tujitokeze kwa pamoja kuweza kusupport kitu ambacho kinakuwa kimefanyika ili kuweza kuwasaidia watoto wetu.
Project yako ya mama ilikuwa ni project nzuri sana, lakini baada ya pale tukakuona kwa unaendelea tu kwenye tamthilia kama hivyo, hatukuoni tena kwenye movie vipi? Yaani sio kama hatukuoni, umekuwa kimya kidogo, tunakuona tu kwenye series
Movie inaendelea kushuti, lakini kama unavyojua soko la movie sasa hivi haliko vizuri hivyo. Na project ya mama ni project ambayo inakuwa ipo na itaendelea kuwepo kila mwaka. Ni kitu ambacho nimejiwekea kila mwaka kuwapa wamama wote heshima. Kwa hiyo hata mwaka huu ikifika siku ya mama duniani tu lazima kuwe na hiyo project ya mama. Kama sasa hivi mwezi wa 5 pia tuna project hiyo ya mama, ni kitu ambacho nitaendelea nacho, yani hakiwezi kuisha.
na bado utafanya kama short film.
Yes, only short film.
Why haiwi filamu nzima?
Nimejikuta na uwezo wa kufikisha ujumbe wa wanawake kupitia short film. Kwa nini nikafanya ndefu? Alafu watu wamekuwa wagumu sana sasa hivi kukaa chini kuangalia movie ndefu. So kama ninahitaji kweli ujumbe uwafikie kwa haraka, ni heri ufanye kitu kifupi, mtu ambaye anaweza akaangalia kwa dakika 20, 30 then akaelewa, kuliko kumwekea kitu kirefu mtu anaona kama niache kwenda kutafuta hela, unajua maisha ni magumu, niangalie movie kwa nasikia uvivu. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kufanya kama hizo.
Nimeona umemuinvolve Cookie kwenye project ya mama, vipi unamwandaa aje kuwa actress na yeye baadaye?
Hapana, kila mtu ana kipaji chake. Na ndio maana mi babangu alikuwa mcheza mpira, lakini mi na act movie. So hata yeye ana imani ana kipaji chake, lakini niliweza kumtumia kutokana na story ilivyokuwa. Nilihitaji niwe na mtoto wangu ili nipate zile feelings za vizuri za kufanya ile kazi. Yeah.
Hii project ya Tokomeza Zero Mwache Asome ni project nzuri ambayo nayo imetokea kwa kuonyesha support. Niambie kwa uelewa wako, kwa ufahamu wako, umepitia pia maisha ya kuwa mwanafunzi kama mtoto wa kike shule, ili kuwatengenezea wanafunzi wawe na elimu nzuri, unadhani nini ambacho kinatakiwa kifanyike kwanza mashuleni kabla hatujafanya vitu vingine?
Kikubwa mi naomba niongee na walimu. Walimu wamekuwa hapa katikati, unasikia mara imetokea shida hii, imetokea shida hii. Kiukweli sawa, tunajua wanafundisha watoto wetu, lakini ili mtoto apende shule, walimu basi wawe humble na watoto wetu, wawe na mapenzi na watoto wetu, wawalee vizuri watoto wetu. Kweli watoto wanakera, kuna time wanakosea, wanafanya hivi, lakini na wao wajiweke kwenye nafasi ya mzazi. Mzazi mtoto anapokera, huchukui hatua ya kusema eti utampiga mpaka afikie hatua labda aumie au apoteze maisha. So hata wao wanatakiwa wawe kama sisi, kwa sababu naamini hata wao majumbani mwao wana watoto wao. Hicho.
Inakukera kiasi gani kuona kwamba msanii ameachia labda ngoma yake, alafu watoto wa kike wao ndo wanachukua sehemu kubwa ya kujirekodi viclip wakatupa kwenye mitandao na tunaona wakikatika katika? Wewe inakukera kiasi gani?
Kwa nini umeniwahi kuniambia inanikera? Mimi nimekwambia inanikera?
Okay, haikukeri.
Hainihusu, ni wao na maisha yao. Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu tunazungumzia kumuokoa mtoto wa kike.
wale wanaojirekodi sio watoto.
Okay.
Tunaongelea watoto. Au ni watoto gani unazungumzia wewe?
No, tumeita watoto kwa sababu tunazungumzia kundi la waliokuwa shule, lakini wakija kwenye Instagram tunaondoa
Ukiangalia kwa ukubwa zaidi wale wote ambao wako Instagram na visimu vyao vya selfie na nini, wengi wameshatoka kwenye elimu, haswa elimu hii tunaoizungumzia sisi. Na ukikuta yuko kwenye elimu na bado anafanya huo upuuzi, ujue basi ni mtu ambaye ameshajielewa, labda mtoto wa chuo wa wapi, kwa anafanya maisha yake tayari. Lakini mimi na imani hapa kwenye kutokomeza zero au kitu ambacho alimaanisha JOKATE ni katika ukuaji wa watoto ambao wako chini.
wa nyinyi wa ma-actress siku hizi tunaona huyu ana cha kwake, anti na yeye ana sehemu yake, hivi kila mtu amekuwa anatafuta sehemu nyingine ya kupata riski. Niambie, ni utaratibu wa kwamba mnaona sasa movie haziwafai tena ama nini?
Hapana, hakuna mtu anaweza kuacha kipaji chake kwa sababu eti amepata sehemu nyingine. Lakini sidhani pia kama hata we baada ya kunioji mimi kwamba unaenda nyumbani kulala, unaweza ukawa na mtaji wako wa karanga, ice cream au nini. Kwa hiyo na sisi kama binadamu tunajitafutia tu kwingine, ila vipaji vyetu vinaendelea kuwepo.
Okay.
Yeah.
Na wewe kama anti sasa tuambie, una mchakato wote na wewe kuwasaidia watoto kama hawa?
Of course.
Unafanya nini? Unafikiria kufanya nini?
Kikubwa ni kama hivyo, mimi niko karibu na JOKATE na ni mtu ambaye nimetokea huko Kisarawe. So ni watu ambao tumekuwa tukishauriana kwa chochote kile ambacho kipo, ananiambia, nashiriki, nafanya, natumia labda niseme jina langu pia kuconvince wananchi wengine kufanya hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho
Okay, chochote cha kumalizia?
Tuendelee kumsupport JOKATE kwa sababu ndo alotuleta hapa na sioni kama kuna lolote la tunaweza kuongelea zaidi ya yeye. Kwa hiyo tuendelee kumsupport.
Okay, asante sana.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.
Kama balozi wa Javelji, kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javelji Hardware and Machinery Company. Javelji Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.